Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro tumeendelea na operesheni ya kupambana na uhalifu, wahalifu pamoja na wahalifu wenza. Na operesheni hii inafanyika katika wilaya zote katika mkoa wetu wa Morogoro. Na tunapambana na viashiria vyote vya uhalifu na kuhakikisha kwamba vinadhibitiwa. Na operesheni hii tumeielekeza zaidi katika maeneo ambayo tumeyainisha na kuona kwamba yanaweza yakawa ni maficho au machaka ya uhalifu na wahalifu. Maeneo hayo ni pamoja na maeneo ya stendi za mabasi, nyumba za kulala wageni, kwenye mabaa, kwenye kumbi za starehe, katika barabara kuu, maeneo ya mitaani, vichochoroni na katika vijiwe mbalimbali. Katika operation hii tunapambana na uhalifu wa aina mbalimbali ikiwa ni pamoja na mauaji, unyang'anyi wa kutumia silaha, kutumia nguvu, uvunjaji, wizi wa mali za serikali, wizi wa pikipiki, wizi wa magari, wizi wa mifugo, simu, mikoba, ukatili wa kijinsia kwa maana makosa ya kubaka na kulawiti, mimba za utotoni, migogoro ya ardhi, migogoro ya mashamba, migogoro ya mipaka, dawa za kulevya, lakini vile vile na wizi kwa njia ya mtandao, wizi wa mizigo isafirishwayo na wizi katika miamala ya fedha. Kwa hiyo haya ni makosa au matukio uhalifu ambayo tunapambana nayo kwa nguvu kubwa sana. Na niseme tu kwamba kupitia operation hii tunafanya doria na misako ya kuwakamata wahalifu na wale wahalifu ambao baada ya matukio wanatoroka au wanakimbia. Kwa hiyo tunaendelea kuwafuatilia. Lakini vile vile tunawakamata wote wanaojihusisha na dawa za kulevya, tukianza na wakulima hasa bangi, wanaosafirisha na wote wanaouza, ikiwa ni pamoja na aina zingine za dawa za kulevya, ikiwa ni pamoja na cocaine pamoja na heroin. Kwa hiyo tunaendelea na operation kali. Lakini vile vile katika operation hii tunaendelea na kukagua magari ili kuweza kuepuka na ajali za barabarani. Magari barabarani tuyakagua kubaini magari mabovu, lakini vile vile tunakagua magari ambayo baada ya kufanya makosa ya usalama barabarani na kuandikiwa kulipa faini za makosa ya usalama barabarani wamekuwa hawalipi baada ya kupewa muda wa kulipa. Kwa hiyo operation hii tunawatafuta hao madereva na hayo magari na kuyakamata vile vile. Lakini vile vile tunakamata makosa ya pikipiki, hizi bodaboda zetu, wengi hawafuati sheria. Kwa hiyo operation hii pia haitawaacha, tunaendelea nao. Nafikiri vile vile tunawakamata madereva ambao wamekuwa wakiendesha magari kwa mwendo kasi. Vile vile wana overtake ovyo, hawazingatii alama na michoro ya barabarani. Vitendo ambavyo vimekuwa ni vyanzo vikubwa sana vya ajali vinavyotokea katika mkoa wetu huu wa Morogoro. Na niseme tu kwamba operation yetu hii ni endelevu na hii tumeifanya kwa muda wa siku 20, kwa maana kuanzia tarehe 28 mwezi wa 8 mpaka jana tarehe 16 mwezi wa 9 2021, ambayo niseme tu kwamba imeonyesha mafanikio makubwa sana. Kwa mfano, katika hii operation hii tumeweza kukamata jumla ya watuhumiwa 56 ambao wamekuwa wakijihusisha na matukio mbalimbali katika mkoa wetu. Tumeweza kukamata watuhumiwa 13 ambao tumewakamata katika maeneo ya Kihonda, Mazimbu, Azimio, Yespa, Lukobe na kwa Makunganya. Lakini vile vile tumekamata watuhumiwa 30 ambao tumewakamata maeneo ya Chamwino, Mawenzi, Manzese, Kidabaga, Kichangani, Bigwa na Kilakala. Haya ni maeneo ambayo tumefanya operation mbalimbali katika maeneo hayo. Lakini vile vile tumewakamata watuhumiwa 11 katika maeneo ya Msamvu Stendi, Mwembe Songo, Mafisa, Mguru wa Ndege, Msamvu, Ndege Wengi, Jumba la Mawe, Nane Nane, Tungi na Tubuyu. Lakini vile vile tumekamata watuhumiwa wawili maeneo ya Kingorwila na kwa Chambo kwa kujihusisha na kuiba mizigo inayosafirishwa kwa maana ya shusha shusha. Lakini vile vile tumekamata watuhumiwa 23 wanaojihusisha na wizi kwa njia ya mtandao. Hao tumewakamata maeneo ya Ifakara, tumewakamata maeneo ya Mang'ura. Hili ni tatizo kubwa sana. Watu wanatumia mitandao kuweza kuwaibia watu, na pale mwananchi anapobaini kwamba anataka kuibiwa, yule ambaye anataka kumuibia wamekuwa wakitoa matusi makubwa sana.
Na hili tunalifuatilia kweli kweli kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakomeshwa. Lakini vile vile tumekamata pikipiki moja ya wizi, tumekamata matairi 6 ya wizi, na vile vile tumekamata nyaya za umeme zinazodhaniwa kwamba ni za mradi wa reli wa mwendokasi. Tumekamata lora moja. Lakini vile vile operesheni yetu kama nilivyosema kwamba imeonyesha mafanikio makubwa sana. Kwa mfano, mnamo tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka wa 2021 majira ya saa 12 jioni katika barabara ya Mlali katika kambi ya jeshi ya Mzinga kijiji cha Vikonge tulimkamata Alexi Nzagi miaka 27, huyu ni Muhehe, akiwa na gari la Noah lenye namba za usajili T 127 BSE rangi ya silver, akiwa amebeba viroba 5 vya bangi ndani ya gunia la sulfate, na mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa. Upelelezi utakapokamilika tutamfikisha mahakamani. Hii ni kujaribu kupambana na hizi dawa za kulevya hasa bangi. Lakini vile vile tumewakamata watuhumiwa wawili kwa kupatikana na pombe haramu ya moshi. Huyu anapatikana na gongo, na hii ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka wa 2021 majira ya saa 9 jioni katika maeneo ya Kwapango, kijiji cha Dakawa, kata ya Dakawa, tarafa ya Mvomero. Tulimkamata Daudi John, huyu ni Msafwa na miaka 72, mkazi wa Dakawa, na mwenzake aitwaye Didas Teli, huyu ana miaka 50, Mchaga, wakiwa na madumu mawili ya pombe haramu ya gongo. Hawa watuhumiwa tayari tumesha wafikisha mahakamani.